Mahakama ya kiraia nchini Uganda imemfungulia mashtaka kiongozi wa upinzani Daktari Kizza Besigye kwa tuhuma za uhaini na kutoripoti kwa mamlaka zozote kuhusu tuhuma hizo. Besigye na mshtakiwa mwenzake hawakuwasilisha ombi lolote, kwani mashtaka haya yanaweza kushughulikiwa na mahakama kuu ya nchi pekee. Hii ni mara ya kwanza kwa Besigye kufikishwa mahakama ya kiraia kwa mashtaka rasmi kufuatia uamuzi wa mwezi uliopita wa mahakama ya juu kwamba kesi za kiraia zinapaswa kuhamishwa kutoka mahakama za kijeshi. Besigye sasa ameacha mgomo wake wa kula baada ya kushtakiwa rasmi katika mahakama ya kiraia, jambo ambalo lilikuwa mojawapo ya sababu za kugoma kula. Alifikishwa mahakamani hii leo baada ya awali kugoma kula. Mashtaka ya awali ya kupatikana na risasi kinyume cha sheria na uhaini hayakujumuishwa kwenye nyaraka mpya za mashtaka. Kumekuwa na shinikizo kwa serikali kufuatia kumzuilia Besigye na washtakiwa wenzake bila kibali. Mashtaka rasmi ya leo yanaashiria mwanzo wa kesi yake na kupatikana kwa sababu za kisheria za kuendelea kuzuiliwa. Jopo la wanasheria wake sasa linashughulikia ombi la dhamana ili aweze kupata matibabu. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimo Njiro.
Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Museveni will die, Museveni will die, Museveni will die someday. Oh, deep in my heart, I do believe Museveni will die someday.